GB 64 Simba Sports Club wanachukua alama tatu ugenini, mpira umepigwa, Simba unaiona kwenye ule ubora ambao Simba mlikuwa mnaiimbia iwe siku zote.
Unajua mpira kila siku mimi nazungumza mpira ni vitu vingapi? Vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Si umeelewa? Unapozungumzia time lazima wachezaji wajue muda gani wanakaba, muda gani watakuwa wachezee mpira, muda gani watakuwa wafanye nini, washambulie. Na hivyo vitu vyote vimeonekana tangu kipindi cha kwanza Simba ilikuwa inacheza sawa, kwa kufuata muda unataka nini, sawa, matengenezo ya nafasi, watu wanatengeneza nafasi. Na kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nne, tumezitumia nafasi ngapi? Nafasi mbili. Si umeelewa? Wachezaji wanaonekana katika commitment, wana commitment ya hali ya juu, especially hawa wachezaji waliokuja dirisha dogo, bado wana morale ya kuitumikia nini, kuitumikia timu. Kwa hiyo wamepambana, wameipambania klabu, tumepata pointi tatu. Hicho ndio cha kushukuru.
Akina Anicet Oura, akina Libasse Gueye ni kama wana combination ambayo imekuwa inaifanya Simba iflow na kupata matokeo. Combination hiyo inaweza kuwa hatari mbele.
Ile combination kila muda unavyozidi kwenda wanazidi kuzoeana kwa sababu wachezaji ni wageni. Sawa, hawa wachezaji ni wageni, kwa hiyo kila muda unavyozidi kwenda combination yao inazidi kufanya nini, inazidi kujengeka. Yaani nadhani itakuja kuwa bora zaidi baada ya mechi tano sita mbele. Umeelewa bwana? Ndio tutapata combination bora sawa ya wachezaji. Watu wengi hawamfahamu yule Haura. Haura wakati yuko ASEC Mimosas, upande wa kulia alikuwa anatokea nani? Alikuwa anatokea Aubin Kramo. Upande wa kushoto alikuwa huyo Haura. Alafu Azizi alikuwa anacheza namba ngapi?
Pacome anasubiri.
Umeelewa? Alafu Konate alikuwa namba 9 pale. Hiyo ASEC ilikuwa sio ASEC ya kawaida kawaida. Kwa hiyo watu wengi wamemsahau, lakini ni mchezaji ambaye mwenye umri mdogo na ana uwezo mkubwa. Sawa eh? Yaani kila kitu anacho, individual skills yuko vizuri, hata yani ile stability yake katika kuficha mpira bado yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo kila mechi zinavyozidi kwenda combination hizo zinazidi kukaa sawa. Mimi natumaini kabisa atakuja kupigwa mtu goli tano sita hizo wanazozitaka nini wana Simba.
Wana gepu la alama na Young Africans wamewazidi alama michezo ikiwa sawa. Watu mechi wanaoitazamia sana ni Young Africans ambaye mtakutana naye mwezi Machi tarehe 1. Unaiona Simba inaenda kupishana na Young Africans ambaye kidogo misimu kadhaa amekuwa kama mfupa mgumu kwenu.
Unajua sawa, mpira wa Tanzania ni mpira wa ajabu. Sawa, ni mpira wa ajabu. Lakini ni kikubwa tunachokiangalia performance ya timu kuelekea kwenye nini. Uwezo ukapiga mahesabu ya tarehe 1 wakati hapa tayari kunafanya nini hapa, kuna mechi hapa takriban tatu zinafanya nini. Sasa huenda hapa timu yoyote inaweza kufanya nini ikapoteza matokeo. Dabi itabakia kuwa kama dabi, na dabi kama unavyofahamu, dabi ina tradition na vile vile ina science ya nini ya mpira. Si umeelewa? Ukija katika science ya mpira, sawa, timu ya Simba sawa, kutokana na mbinu za mwalimu na the way mwalimu anavyofanya rotation, umeona kuna wachezaji wengi wamekuwa rotated sasa hivi wanatumika. Kwa mfano kama yule nani Semfuko alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa hatumiki kabisa, lakini sasa hivi tunamuona tunafanya nini, anatumika. Kwa hiyo wachezaji wote wanakuwa wanafanya nini, wanatumika. Kwa hiyo moja kwa moja inakujengea kitu ambacho kinasababisha wachezaji wawe na good commitment, kwa sababu mchezaji anapotumika yeye tu sawa, huwa mara nyingi anakuwa anajiamini. Sasa akishajiamini tayari anapoteza ile nini, anapoteza ile confidence ya focus ya kuipambania timu, kwa sababu anakuwa anajiamini kwamba namba ni nini, namba ni ya kwangu. Lakini leo unamkuta kama mtu kama Elia Mpanzu sasa hivi anaanza nini benchi na wakati alikuwa regular starter nini ya timu ya Simba. Sasa ile inamjenga kisaikolojia kwamba siku akipewa nafasi aanze hataifanyia masiala, kwa hiyo lazima ataipambania namba.
Maana yako jibi ni kama Steve Barker ni mwalimu bora na mwalimu ambaye tayari anapaswa kuwa Simba kama ilivyo sasa.
Ile ndo mwalimu bora ndo anavyokuwa. Mwalimu bora, yani Steve Barker huwezi kumtofautisha na Nasreddine Nabi. Nabi wakati uko Yanga alikuwa anatumia wachezaji wote.
Kama Kauka.
Umeelewa eh? Lakini unakimkuta kocha anatumia wachezaji kama Kaukani Kuvae. Hii inaleta shida kwa sababu mchezaji anakuwa anajiamini. Kwa hiyo commitment yake katika kuipambania timu inakuwa nini? Inakuwa ya hali ya chini. Kwa hiyo kwa mwalimu wetu yeye ni anapenda sawa, anapenda kuwatumia wachezaji wote. Kila mchezaji anatamani acheze. Sasa ile ndio inaleta nini? Umeona amemtoa Kibabage amemuingiza nani? Amemuingiza Nabi Kamara. Si umeelewa? Amemtoa Kagoma amemuingiza nani? Semfuko ambaye alikuwa hata kufikirika kwamba anaweza akapata namba haipati. Mpanzu hakuna mshabiki yoyote wa Simba ambaye alikuwa anatarajia Mpanzu anaweza akaanza nini, akaanza benchi. Lakini mwisho wa siku mwalimu amekuja ili kumtengeneza kisaikolojia. Sawa, eh? Anatakiwa aanzie benchi ili apate kujua kwamba kumbe kuna watu wana uwezo zaidi yangu. Na wale walioanza wamekupa kitu. Kwa mfano yani Libe Sogwe, si umeona kitu alichokifanya? Kwa hiyo Mpanzu sasa akija siku akipata nafasi ya kuanza anakuwa sio Mpanzu ule unamfahamu nini, unamfahamu wewe. Kwa hiyo atatoa commitment kubwa, kwa sababu mpira wa sasa hivi haumuhitaji Mbappe, mpira haumuhitaji Messi, mpira haumuhitaji Neymar. Mpira unachohitaji sasa hivi mwaga jasho lako uwanjani.
Si umeelewa? Jezi inatakiwa iloe. Yaani ndio mpira wa sasa hivi. Na ndio maana unaona sasa hivi unaweza ukawa na timu yenye wachezaji wakubwa. Sasa mfano angalia kama Senegal nani Morocco na Tanzania. The way mechi ilivyochezwa, alafu nenda kaangalia Morocco alivyocheza na Cameroon. Ina maana Morocco na Cameroon, wa Cameroon walikuwa wanajua mafundi wenzetu tunawaweza.
Tunacheza kifundi.
Tunacheza kifundi. Lakini Tanzania na Morocco, ina maana Tanzania sisi tulitoa good commitment katika kuipambania timu na ndio maana umeona mechi ilikuwa ngumu.
Jibi, kwa kumalizia, wewe ni miongoni mwa watu ambao hukuikatiaga tamaa Simba. Ulisema ipo siku Simba itakaa sawa. Ule usawa uliokuwa unauzungumzia ndio huu umeanza kurejea makali yenu.
Usawa unaelekea kufanya nini? Unaelekea kule tunakofanya nini, tunakokutaka. Kikubwa ni yale utulivu. Sawa, watu tunatakiwa tufanye nini? Tuisemee mazuri timu na tuipambanie timu, tutengeneze slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yaani hichi ndio kikubwa. Sawa, asielewa atakuja ataelewa. Lakini kwa mimi, sawa, yani ni bora mimi niache Simba kuliko Simba iniache mimi. Yaani ni sawa sawa na tajiri mwenye pesa zake anakwambia ni afadhali nife niache pesa kuliko pesa iniache mimi.
Mimi
Ndio sawa sawa na sisi.
Kwenye pichi hii ya KMC. Accuracy pass amefanya ni pasi 114 peke yake ndio ameweza kupiga, lakini ametengeneza nafasi mbili, moja ameweza kutumia vyema nje ya box kwenye first half, akaweza kufunga bonge moja ya goli kama ambalo alifunga kule Meja Jenerali Isamuhyo. Libasse Gueye, ladies and gentlemen, is a man to watch. Ni bonge moja la mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza, kudribble, kuanticipate kwenye eneo la juu, kuchezea mpira, kukimbia, lakini ni good position. Yaani mchezaji ambaye ni full package to me. Naiona Simba nzuri sana ambayo imeanza kuunganika. Simba hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka sisi. Simba ya mpira mwingi, magoli mengi na Simba ambayo inatoa furaha. Leo tumeenjoy sana, lakini Selemani Mwalimu namna ambavyo amecheza leo kwenye force number 9, wow, fantastic. Ni mchezaji mzuri. Goli ambalo amefunga ilikuwa ni goli gumu. Amelazimisha ukuta wa KMC uweze kuruhusu goli ambalo limelazimishwa zaidi ya mara mbili. Imepigwa imerudi, imepigwa imerudi na mwisho wa siku finally akaweza kuscore bonge moja la goli.
Steve Barker anakwenda kuiunganisha Simba na kuifanya kuwa hatari kama ambavyo ilikuwa awali.
Of course yes, sasa hivi tuna timu nzuri. Nilikuwa nakaa mwenzangu Jibi hapa, Jibi ananiambia mwanangu sasa hizi timu inacheza mwanangu. Mpaka nasikia raha kama kwa yes. Sasa hizi ukiangalia kuanzia fullback namba 2 Shomari Kapombe anapopanda ku overlap, ukimwangalia Nickson Kibabage, wow, mimi nilikuwa nimekaa eneo ambalo anahudumu Nickson Kibabage. Unaweza kufikiri fullback namba 3 anacheza kama winga, anacheza kama kiungo wa kati. Timu ikiwa haina mpira off possession, anakuja kukaa kwenye eneo la mstari. Maana yake defensive wise tunakuwa na wakabaji zaidi ya 7 kwenye eneo la nyuma. Timu ikishambulia unamkuta pembeni kule ana outstretch kwenye eneo la front. Maana yake anaipa nafasi timu kuwa na maeneo mengi mengi ya kucheza. Wanasema varieties, wanasema is a spice of choice. Yaani ukiwa na machaguo mengi ni rahisi ukiwa na vitu vingi vya ubora ni rahisi kuchagua. Ndio maana iko rahisi kwa Clatous Chama na Anicet Oura kuchezea mpira kwenye box la mpinzani kwa vitu vingi, kwa namna ambavyo wanaweza, kwa sababu kuna mtu anaitwa Nickson Kibabage amerahisisha hiyo kazi kwenye eneo hili la left back ambao anacheza kama wing back, anapanda anashuka, anapanda anashuka, anajua kabia kati. The same to Shomari Kapombe, namna ambavyo anacheza na overlap, anamwaga, anaweza kumiliki mpira, anaweza kupiga pasi za mwisho. Lakini Anicet Oura huyu ni jini mwingine ambaye ameibuka mjini. Huyu ni hatari.
Anicet Oura
Ni jini mwingine ameibuka mjini, atasumbua sana NBC Premier League. Na tumii ambapo tumecheza leo inatoa projection au picha kwamba uwezo wa kuchukua ubingwa wa NBC Premier League tunao Vibaya mno, tunaweza tukachukua ubingwa wa NBC Premier League tunao, kwa sababu ya aina ya quality ambayo tumeonyesha leo.
mbele ya Young Africans.
Leo wamecheza Simba, wamecheza kikubwa, wamecheza mpira ambao nina muda mrefu sijawahi kuona. Wamepossess kwa muda mwingi eneo ambao amecheza Clatous Chota Chama kwenye eneo lake la kushambulia, amecheza kama namba 10, anarudi kwenye eneo la kushoto kulia. Wow, unaona kabisa timu inautaka mpira, ina good chemistry kuanzia kwenye eneo la kati ambako anahudumu Yusuf Kagoma kama defensive intact midfielder kwenye eneo la kiungo. Nasema sasa unaweza kufikiri baba mwenye nyumba. Yaani Yusuf Kagoma amejigawia upande kwenye eneo la dimba la katikati, namna ambavyo anasema ile good link kuunganisha timu ya nyuma na ya mbele. Kwa leo tumeenjoy na wao, tumeondoka na alama 3 na mabao mawili, jambo la kushukuru.
Wana Simba Sports Club ni kama kuna ambao waliikatia tamaa, huku ikidaiwa alama ambazo anazo Young Africans juu yenu zimekuwa ngumu kuzipata. Unaziona alama hizo unakwenda kuzichukua kwa Young Africans mapema machi hii?
Tarehe 1 mwezi wa 3 ni Simba na Yanga. Tutafunga Yanga Afrika kwa muunganiko huu ambao tumeuona hapa. Timu ina spirit, ina morali. Kuna kitu ambacho kime improve kwenye macho ya kwenye uchezaji, kwenye pitch.
Maana yake unaona kuna makosa mengi ambayo tulikuwa tunafanya, wachezaji wanafanyia kazi kadri siku inavyokwenda. Inatoa message kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 tunaweza kufunga Yanga Afrika bao za kutosha. Leo ukimwangalia Libasse Gueye ni zaidi ya wachezaji watatu au wanne washambuliaji wa Yanga. Ukiangalia Anicet Oura anavyocheza unasema ni kweli huyu alikuwa anastahili kumpiga benchi Pacome pale Yanga. Unaona vizuri? Alikuwa anastahili kumpiga Pacome benchi wakati yuko ASEC Mimosas. Wakati yuko ASEC Mimosas Anicet Oura watu kama walikuwa hawajui. Pacome alikuwa anaanzia benchi, anaanza Anicet Oura, kushoto anacheza Aubin Kramo, kulia anacheza Aziz Ki Stefan kama winga muongo kutoka kwenye eneo la kulia. Kwa hiyo maana yake tuna wachezaji wenye quality kubwa ambao tumewasajilisha dogo na ndio ambao wametupa leo ushindi mkubwa.
Bwana Dr. Shukrani sana.